Kimenifanya nikae sana kimya hapa kati, nilikuwa najaribu kutafuta connection ambayo naweza nikafanya ngoma moja mimi, Alikiba na Diamond. Yes. Kwa hiyo hichi kitu nacho pia tulikuwa tumejaribu kukaa na management yangu, tukaona kwamba tunaweza tukafanya kitu, tukamtafuta Diamond, tukamtafuta na Alikiba, tukafanya nao collab.
Yaani ukawashirikisha kwenye kazi yako.
Yes. Yes. Yaani nikafanya na Alikiba pamoja na Diamond kwenye nyimbo hiyo moja.
Kwa nini Alikiba na Diamond?
Kwa sababu kwanza mimi ni shabiki wa Alikiba na pia ni shabiki wa Diamond, na pia nilichohitaji mimi ni kufanya ni kutaka tu kuleta kwamba yani iwe kama vile surprise. Umeona, kwa sababu kwamba inafahamika kabisa kwamba Alikiba na Diamond kwa jinsi, kwa tafsiri ambayo ipo kwa mashabiki ni kwamba haiwezekani kuwakutanisha kwenye ngoma moja, lakini mimi na management yangu tunajitahidi kufanya hivyo kwa gharama yoyote ile, kwamba project ambayo nitakayokuja nayo aidha mtaisikia akiwepo Alikiba pamoja na Diamond au mtaisikia project ambayo nikiwa mimi mwenyewe.
Hiyo idea ni ya nani?
Idea ni ya, yani ni idea yangu mwenyewe tu. Umeona kwamba niliwaza nikasema kwamba mimi ni shabiki wa Alikiba, pia ni shabiki wa Diamond Platnumz. Na nimetamani sana kufanya project na Alikiba na nimetamani pia kufanya project na Diamond Platnumz. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa ninatamani kufanya nao, basi itakuwa ni jambo la msingi sana kama tutaweza kumtafuta Diamond, tukamtafuta pia Kiba, tukajaribu kukaa nao mezani na kuangalia kwamba tunaifanyaje. Naamini hakuna linaloshindikana kwa sababu muziki sasa hivi ni biashara. Yeah.
Muziki ni biashara, lakini huoni kama inaweza ikachukua muda mrefu pia kuwakutanisha wote wawili kwa wewe kwenye project yako? Labda ungeanza na Alikiba anaweza kuwa available ama Diamond, yani wote wawili, unaamini hiyo inaweza ikaweki kwa kipindi ambacho hichi wewe unahitaji tuone project yako?
Yes, ndio maana nimetanguliza kusema kwamba kwa hichi kipindi ambacho nimekaa kimya, inawezekana ikaja project ya pamoja mimi na Alikiba na Diamond, ama ikaja ambayo kwanza niko peke yangu. Lakini kwenye mpango kazi, project ya mimi, Alikiba na Diamond ipo kwenye mpango kazi na itafanikiwa tu, iwe ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 10, ndani ya mwaka, lakini itafanikiwa na itafanyika, na mashabiki wategemee hilo kwamba nitaleta project ambayo kutakuwepo kuna Alikiba na Diamond. Yes, kwa hiyo kama labda nitakuwa nimefeli kwa kuwa nimekaa sana kimya, basi itaanza project yangu nikiwa peke yangu. Lakini muda wote, time yoyote wategemee nyimbo ya Alikiba na Diamond na Strong Daddy, yani nyimbo moja tumeimba watu watatu. Yes, kwa hiyo kama inawezekana, haiwezekani, watajua wao mashabiki, lakini wategemee hilo.
Ambayo ipo nyuma yako ambaye ana uwezo wa kulifanikisha hili hapa, Diamond uko Alikiba, Tanzania itasimama. Unajua collaboration nafikiri ndio itakapo ya kwanza kutokea.
Kabisa kabisa. Na nyuma yangu kuna meneja mmoja mkubwa sana anaitwa Bongeua. Bongeua naamini kwamba kwenye hili atalisimamia na litawezekana. Yes, litawezekana kwa sababu kuna baadhi ya process tayari tumeshazianza. Umeona, japo siwezi nikaziweka saizi wazi kwamba tumeshaanza process gani, lakini kuna process tumeshaanza kuzifanya za kuweza kukutana na Alikiba, kukutana na pia na Diamond. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kwa gharama yoyote, kivyovyote, siku yoyote, mwaka wowote, mashabiki wategemee project watakayoanza kuisikia ambayo amefanya Alikiba na Diamond kwa kipindi hiki, basi itakuwa ni project yangu mimi nikiwa nao hao. Upande wa gharama sijapata bahati ya kukaa nao, ila kwamba kwa kusikia tu tetesi ambazo zipo mitaani au kwamba watu ambao yani jinsi wanavyoongea wanadai kwamba ili uweze kufanya collab nao mtu kama Alikiba ama labda Diamond, maximum uwe na kama labda milioni 30 hivi, labda milioni 50. Umeona, kwa sababu unajua kila msanii anategemea na ile thamani yake umo. Aha, lakini sasa kwa meneja wangu Bongeua akishindikani kitu, hata wakitaka bilioni bilioni wote watapewa. Na nimesema narudia tena, nitafanya nao collab Alikiba na Diamond na Strong Daddy, ngoma hiyo kwa gharama yoyote, kivyovyote. Yaani mashabiki wangu wategemee hivyo, kuna collab itakuja. Wakubali wakatai, lakini wao wategemee hivyo kwamba kuna collab itakuja na watakubali tu.